Hakuna tofauti kubwa, lakini tofauti ipo kwenye mapigo. Unajua, unapotengeneza nyimbo kuna aina ya mfumo wa mapigo ambao unapiga. Kuna hata arrangement zinavyofanyika zinakuwa tofauti na nyimbo zilizopita. Nyingine labda iliyopita ilikuwa inakwenda moja kwa moja, haina arrangement yoyote, ipo tu yenyewe. Lakini sasa hivi unakuta kwamba arrangement yake ni tofauti. Kwa hiyo ina piece tofauti ndani yake. Hata kwenye uimbaji unaweza kuwa unaona kwamba huyu mtu amekuwa kutoka kwenye uimbaji huo hapa alipofika sasa hivi ameadvance, amekwenda juu zaidi kufanya vitu vingine vizuri. Kwa hiyo hata video ukiangalia, anajaribu kubuni mavazi tofauti na yale yaliyopita. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kuwapa watu ladha ya macho na ladha ya masikio. Kwa hiyo unabadilisha ladha, na hata kwenye production ukisikiliza unasikia utofauti kwamba production iliyopita na production ya sasa hivi ina utofauti kwenye usikivu wa masikio ya watu ambao wanasikia. Kwa hiyo nafikiri ni kimoja kati ya vitu ambavyo vipo, lakini mwingine anaweza sigundue, lakini mwingine akikaa akisikiza wimbo wa Shari, akisikiza na Vifutundu atagundua utofauti wake, ingawa zote kama Shari ina mwanamke anaweka maneno na Vifutundu na mwanamke anaweka maneno, lakini uimbaji wake ni tofauti na aina ya beat ni tofauti, lakini kwenye style moja. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo imeadvance kuangalia, okay, kwa sababu muda mwingine unafanya nyimbo lakini kuna ushauri unakuwa unapata. Aidha watu watakwambia bwana, nyimbo yako sawa, lakini ina vitu vingi sana vya kiloko, hebu jaribu kuboresha basi, usiwasahau na watu wengine ambao wana vitu vyao. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, okay, wazungu wana vitu vyao ambavyo wanatumia na Afrika na vitu vyao. Kwa hiyo mimi biashara yangu, kwa sababu duniani ni biashara ya kila mtu anatakiwa ipate, na biashara yenyewe iko moja. Kwa hiyo natakiwa niwachukue fans wazungu, niwachukue Waafrika wa nyumbani, nichukue Waafrika wengine Afrika ya Magharibi, niwachukue watu wa Asia, niwaeke sehemu moja ili biashara yangu endelee kuwa kubwa na kunipa umaarufu, lakini hususan kuupa umaarufu nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu narejea tena kusema mziki wa mduara ni mziki mkubwa kuliko sisi tunavyofikiria. Ni mziki ambayo hata kama unaamua kuja Tanzania kuja kutembea, hata usipoona mlima Kilimanjaro, ukishasikiliza mduara wewe tayari umefanya utalii na umepata kitu kipya. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi wenyewe kitatulinda kwenye heshima ya mziki na kinatulinda sisi wenyewe tu ni kuboresha. Lakini ningependa tu kwamba raia na watu wa media wote wasione mziki wa mduara ni mziki wa AT, sio mziki wangu, ni mziki wa Tanzania. Kila Mtanzania anaweza akafanya. Kwa hiyo imeshajengeka, huu mziki wa fulani, mimi sio mziki wangu, mimi nafanya tu mziki, lakini huu mziki ni wa Watanzania wote. Unajua, mimi naweza kusema mduara inaweza tukaona una ugumu wake, lakini pia ina urahisi wake. Muda mwingine ni uoga wa watu. Unajua hata leo hii tukichukua Barcelona ishiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania, timu nyingi zitajitoa kwa sababu unajua tunaenda kufungwa. Lakini ni uoga, kwa sababu ni kupambana na kile kitu ambacho kipo. Kitu kikubwa ni kwamba kuwa na focus. Tunafeli mara nyingi sana, watu wengi wanafeli kwenye kitu kimoja. Hata baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa na kitu wanaita ndoto, kwamba kila mtu ana ndoto. Yaani ukiwa na ndoto lazima ufeli kwenye maisha. Yaani mimi mtu yoyote au hata awe mkubwa vipi, akisema nina ndoto, najua huyo lazima afeli. Kitu kinachotakiwa kuwa na malengo, focus. Ndoto na malengo ni vitu viwili tofauti. Ni sawa sawa na mtu anaandika Kichina na Kikorea. Kama hujui unaweza kuona ni swala moja, lakini wanaojua wanajua ni tofauti. Kwa hiyo kuwa na ndoto, original ya ndoto inakuja pale unapolala, ukiamka inaondoka. Lakini malengo, ukilala ukiamka bado malengo yako ndani ya nafsi. Kwa hiyo ndoto inakaa kwenye njozi, lakini malengo yanakaa kwenye nafsi. Na kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Kwa hiyo nafsi ni kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia ameelezea kwamba nafsi ndo kila kitu kwa binadamu. Kwa hiyo ni lazima uwe na malengo, usiwe na ndoto. Ndoto ni vitu vya kupita tu ambavyo havina mtazamo mwingine baadaye. Kwa hiyo watu wengi wana ndoto. Sasa ukiwa na ndoto ni lazima ufeli. Ila ukiwa na malengo huwezi ukafeli.
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni iko tu watu wanawoga, na pia kwa sababu kukua kwa mziki wa mduara, kwa sababu wapo watu wachache ambao wanaweza kufanya. Wengi wanaamini kwamba ili ufanye mduara lazima una maneno mengi. Maneno ni maumbile. Mimi kwetu nakotoka Zanzibar labda ni maumbile yetu tu ya maneno. Ila mamangu mimi hata simuongeaji. Umeelewa? Lakini mimi mwenyewe tu yale maumbile kwamba tumekaa ipo hivyo yani, unajua? Ehe, ni kama utamaduni. Lakini unaweza ukafanya mduara kwa nyimbo ya mapenzi, ukafanya mduara kwa nyimbo za kijamii, which is pia sawa tu, uangalie tu aina ya beat unaotaka kutengeneza mwenyewe. Umeona, kama mimi nataka kutengeneza mduara lakini nitakuwa naimbia mara nyingi kwenye jamii, inaruhusika. Mimi nitakuwa nafanya nyimbo zangu za mduara lakini za watu, za ucheshi, watu kwa nawachekesha tu. Sawa, inawezekana unafanya. Sio kwamba eti lazima uwe na maneno kama AT, hamna. Mwenyewe tutakavyoamua. Mimi mwenyewe nimechukua matatizo ya kwenye jamii kuyaweka kwenye nyimbo kwamba okay, watu wanachukiana, watu wapendani. Sasa hivi umekuwa wanafiki ndo wengi kuliko watu wa kawaida. Kwa hiyo hayo mambo najua yapo mtaani, najua kabisa Instagram dunia nzima ya Tanzania ndio ina usumbufu. Najua kwamba okay, Instagram Tanzania kila mtu mkosoaji. Kila mtu anachukua madaraka ya Mungu. Unaweza ukapiga picha vibaya tu watu wanakutilia kiduara kwenye kwapa. Wanauliza hii nini? Kwani wewe hujui ni nini? Kwa hiyo najua ni maisha ambayo yapo yanahitaji pia kurekebishwa. Na nije hapa hapa, kipindi tunafanya mziki unafanya vizuri sana. Kipindi kile tulikuwa tuna mashabiki. Sasa hivi hakuna mashabiki, kuna wafuasi. Wafuasi ni watu ambao wanapenda fujo, mashabiki ni watu ambao wanapenda burudani. Sijui nimeeleweka. Yaani kuna wafuasi na mashabiki. Mashabiki wanapenda burudani, wafuasi wanapenda fujo.
Okay, hapo hapo mashabiki na wafuasi.
Sasa hivi wafuasi wamekuwa ni wengi.
Okay, hapo hapo swali. Unahisi kwa nini wafuasi wameongezeka kuliko mashabiki?
Ni kwa sababu wafuasi wanapenda vurugu. Mashabiki ni wastaarabu sana, wanapenda burudani. Kwa hiyo wao wanaingia kila sehemu wanafanya vurugu. Sasa umekuta wameua ile nguvu ya mashabiki, wameachia wafuasi. Sasa unakuta leo hii kila mtu anaimba na wafuasi wake. Mfuasi anatoka anaingia kwenye akaunti ya mtu anatukana. Lakini zamani mashabiki walikuwa wanashindanisha wasanii wao, nani mwenye nyimbo nzuri? Bana msanii wako bana kwanza akiimba anapenda kujikamata hapa. Ah, wewe wa kwako basi anakamata hapa. Ngoja utaona kwenye show yani hawagombani, wanashindana. Ah, mashairi haya sio mazuri. Mashairi ya huyu ni mazuri. Hapa kasema, yani wanafanya ule ushindani wa kawaida, wanaenjoy. Lakini leo hii wafuasi, bana msanii wako akiimba kamata hapa, wewe unataka kamata hapa sasa. Kwa hiyo unasema nini? Didi, maneno, anaingia kwenye Instagram anaanza kutuma matusi. Wamegombana mtaani matusi wana. Mimi siku moja mamangu aliona kupitia Bongo5. Kuna kitu nilizungumzia kipindi cha nyuma, msanii fulani na fulani, vitu ambavyo ni vya kawaida. Mimi nilikuwa lengo ni kujiprotect. Kwa sababu unajua shahidi ndo anaenda mahakamani, anaweza akafungwa yeye na mtuhumiwa. Kwa hiyo mimi nijiprotect mapema, na nafikiri serikali walinielewa, watu wa usalama walinielewa, watu wanaoshughulikia masuala ya usalama wetu sisi raia, askari wanaelewa ujamaa nini anamaanisha. Ila watu wengine hawakuwa wameelewa. Mimi nilitumia siasa kubwa ya kijamii. Kwamba mimi natumia hii hapa ili nipate nimalizane na kila mtu, ili kijatokezea lolote tu. Watu wamenitukana, wakati mama yangu anaangalia Bongo5 anakuta nimetukanwa matusi ambayo kaingizwa yeye ambaye hahusiki kwenye masuala ya muziki. Yeye ni mama tu kama mzazi. Ili niuma mpaka leo. Yaani mpaka leo inaniuma sana. Lakini nimeomba mimi mama yangu msamaha. Mama yangu akaniambia kama huwezi bora acha, kwa sababu umefikia wakati sasa mnatutukana sisi wazee. Na mimi mama yangu ni mtu ambaye hapendi kuonekana kwenye vyombo vya habari wala hapendi watu wamjue. Kwa hiyo yeye hupita kwenye mitandao akaangalia sana sana tu, anaingia kwenye hizi blog. Haiko Instagram wala haiko Facebook wala hajui hata kutumia. Lakini yeye anaingia tu kwenye blog kubwa kubwa, anaangalia tu habari halafu anatoka. Kwa hivyo ona yeye ametukanwa kwa jina la kwake yeye, yeye mwenyewe ilimuuma kama mzazi. Aliona haya mambo ya kwao tu kwenye muziki, kwenye mambo ya kazi, mimi naingiaje? Hata mimi iliniuma sana. Yaani inaniuma sana mpaka kiasi ya kwamba sikuwa na kile cha kufanya, lakini kwa sababu tu nikajua hawa wafuasi wana maudhi.
Bwana AT.
Yeah. Inategemea na ukubwa. Wapo wasanii wakubwa kwa majina.
Ni wengi kuwataja majina, ni kwamba kuna watu na wamekuza brandi zao kubwa sana, kwamba wana majina makubwa, lakini kwenye uwezo wa kufanya kazi huenda ikawa mimi nimewazidi, na hawawezi wakajua kupitia Watanzania au kupitia media za Tanzania, lakini wanaweza wakajua kwamba tuna level gani, aidha kupitia maengineer.
Oh,
Anaweza kaletwa mtu anajua ni engineer wa kila kitu, au producer, au watu ambao wanafahamu masuala ya music, wakasema hebu imbeni tusikie, kwa sababu kwa binadamu yoyote kuna kitu kinaitwa vocal cord, alafu kuna punching kwenye kuimba, kwa hiyo kuna techniques. Kwa hiyo mimi naweza nikaimba na yeye akaimba, lakini watu wakasema kabisa huyu organic, huyu ni artificial.
okay, eti au
Sasa hivi unaweza kuingia kwenye channel ya AT, official AT, na pale utakutana na video yangu ya Shari na wingi, na wimbo ni kwa ajili ya burudani ya mashabiki. Nzuri, mimi sina wafuasi, lakini wafuasi nao ni kwa ajili yao pia. Mbona mnanisahau mjini sijavamia, tena sipendi dharau, kasheshe mwaniletea. Kupumzika kidogo, mmesema msemayo, mmeniramba kisogo na leo rambeni unyayo. Siwezi ya sahau yale mlonifanyia, oneni napanda dau, mtabaki kukopia. Shari bin shari, na sasa hapa pitiki. Shari bin shari, na mimi ndo mwenyekiti. Shari bin shari, poleni wapenda kiki lo. Yani ni vitu vidogo.
asante sana, tunashukuru sana bro.
Alikiba ni kama brother, ni brother. Alikiba ni brother, ni msanii mwenzangu, ni mtu ambaye always one namheshimu. Okay, mimi najua kitu kimoja ambacho ninachotaka kusema. Watu wanakosea. Hauwezi ukamshindanisha Alikiba na Diamond. Watakuwa wanapimana nguvu tu. Sijui umeelewa?
Nenda kwenye
Mashindano yanafanyika huko kwenye kuendesha magari. Hawa watu wanapimana tu nguvu hivi, lakini kuwafananisha ni tofauti. Alikiba ni biashara ndani ya mziki. Diamond anafanya biashara ya mziki.
tuweke wazi kidogo hapo.
Yaani ni kwamba Diamond ni mfanyabiashara ya mziki namba hii, Alikiba ni biashara ndani ya mziki.
Kivipi?
Ni different. Diamond tuseme ni mfanya biashara, Alikiba ni bidhaa. Ndio maana unaona kwenye kupromote Diamond anatumia muda mrefu sana, anatumia vitu vingi sana kupromote. Alikiba ni mtu ambaye anakaa watu wanamnunua kwa sababu tayari, kumbukeni, Alikiba na Diamond, Alikiba ndo ametengeneza basic before ya Diamond. Kwa hiyo Ali bado ana watu wake wale wale na bado ameongeza wengine, sijui umeelewa. Kwa hiyo Diamond na yeye anafanya bidii kuweza kumpita Ali pale alipo. That's why hizi za mbio za Diamond kwenda kwamba niipite hivi na mimi niwe biashara ndani ya mziki, ndio inawafanya watu kuwashindanisha. Hata mimi obvious, Diamond ni mdogo wangu sana, na wakati anaanza mziki anafahamu pale ambapo mimi nilimsaidia kama ni mdogo wetu, lakini siwezi kuchukia kwa maendeleo anayopata. Natakiwa nimpongeze kwa alichokifanya, kwa sababu amefanya kitu kimoja kikubwa, amechangamsha game. Kwa hiyo naye ana matumaini ya kupita pale walipopita wenzio, kwenda zaidi ya pale. Kwa hiyo hata alipofika sasa hivi ni pazuri kwa brandi yake. Lakini mimi kama ni msanii natoa ushauri kwa Kiba na Diamond, wanatakiwa walipofikia sasa wakuze mziki wa Tanzania, sio brandi zao tena.
Unahitaji msaada wao, wote tunaofuata.
Mimi napenda niweke watu wazi. Mimi sijawahi kuwa na beef na Diamond. Hata Diamond wakati anahojiwa kwenye radio fulani anasema he is my brother. Hata mi Diamond, he is my brother. Alikiba also he is my brother. Ni kwenye jamii kuna vitu ambavyo muda mwingine vinakuwa vinatokea. Sisi sote ni vijana ambao tuko kupambana na maisha na kwa ajili ya kuangalia kesho yetu na watoto wetu labda na nchi yetu. Kwa hiyo kukosana inakuwemo, Haiwi rais wetu mpendwa Magufuli wakati anafanya kampeni, kuna watu pia wametelefiana kwenye masuala ya maongezi labda na vyama pinzani, lakini baadaye akamchagua huyu awe asimamie hapa, wewe utasimamia huku, lakini wanatoka vyama tofauti kwa sababu kuna maisha baada ya siasa. Lakini mwisho wa siku this is one nation, Tanzania ni moja. Mimi mwenyewe natoka kwetu Zanzibar, lakini ni Mtanzania. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunatakiwa tukae kuweka mazingira yetu sawa. Kuna mambo yanatokea, kila mmoja anatafuta namna ya kujidefend, mimi nitafuta namna ya kujidefend kisheria, nikafanikiwa, ingawa ilileta matatizo kwa watu kutukana, lakini mimi sina beef na Diamond, sina beef na Alikiba. By the way, ni kitu ambacho anazungumza Alikiba kwamba hana beef na Diamond, na Diamond anakwambia hana beef na Alikiba. Na mimi tu niwahakikishie watu Alikiba hashindani na Diamond, na wala sidhani kama Diamond anashindana na Alikiba, kwa sababu mimi nishakaa chini na Ali kumwambia Ali ushindano na nini, kwambia kwani mimi nashindana na nani? Mimi sishindani na mtu.
Sheikh kuongea na Diamond.
Diamond sijai kuonana naye kwa muda mrefu sana, na wala kuongea naye, wala namba ya Diamond mimi sina. Lakini naamini tukikutana uso na macho, hata kama Diamond kwenye gari atashuka, lazima atakuja, atanifuata. Vipi ndugu yangu, inakuwaje? Shwari brother. Nini? Hatuna vitu hivyo ambavyo mashabiki wanavichukulia. Sisi ni washikaji ambao tuko poa, tunaheshimiana.
Na Bwana AT, labda naomba uweke.
Kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia mashabiki, wakati kipindi kile yanatokea haya mambo, mimi nilikuwepo, na mimi kuzungumza kwangu sikuzungumza kwa ubaya. Kama kuna mtu alinichukulia vibaya, basi tu aniwe radhi, na yani namuomba radhi yoyote, ikiwa shabiki wa Ali, ikiwa shabiki wa Diamond. Muda mwingine sisi ni binadamu, tunaishi kwenye nchi ambayo ina sheria. Sheria zetu zinafanya kazi, na jela sio kuzuri hata uwekee 6 kwa 6. Inaweza likatokezea lolote lile ambayo sio zuri, kwa bahati mbaya ama kwa makusudi limefanyika, lakini yule ambaye anajua chanzo ndo akakamatwa, na kwa sababu story ilisha link, wengine hawajui, lakini kuna watu wanafahamu. Lakini kisheria lazima mimi mwenyewe mtafuta njia ambayo ya kujua umma wa watu ambao wametuzunguka kwenye njia nzuri tu kwamba tatizo lilikuwa hivi. Kwa hiyo watu watatafuta njia namna gani ya kufanya kuprotect ili swala lisiende likawa kubwa au wakalizungumzia the way wao wanavyojua mtaani. Kwa hiyo ikaleta taswira tofauti, watu wakatukana na vitu gani vingine, lakini sisi ni ndugu tu wote na tunapendana tu sana. Sema tu mashabiki kuna vitu vingine au wafuasi wanakuwa hawajui, lakini mimi sina ugomvi na Diamond wala sina ugomvi na Alikiba. Wote ni brother zangu, tukikutana tutakaa, tutashare ideas. Wala mimi siwezi mchukia mtu yoyote. Yani akiniita Ali kwake nakwenda, akiniita Diamond nakwenda, tutaongea tu yale mambo ya biashara ya muziki. Kwa hiyo watu kipindi kile wamemkwaza sana mama yangu, yani sikuwa nimependa, ingawa labda inaweza kuwa nimezungumza kwenye timing mbaya, hawakuwa wamenielewa, lakini kwa hilo kumradhi sana.
Okay, asante. Sawa, Shari.
Yeah.
Nadhani umeongea ya kutosha, sasa tufanye kazi. Okay, Shari ni muziki wa aina gani Bwana AT?
Shari ni mziki ule ule wa mduara. Ni mziki wa mduara, lakini unafanywa na producer mwingine ambacho kitu chingine na mbali sana na niseme ni nyimbo ambayo huenda ikawa ni EPK ya Sony, kwa sababu niko kwenye project ambazo natakiwa nipeleke Sony. Sasa hivi dunia imebadilika, hawataki biography, wanataka EPK, wanataka kuona na ushahidi. Kwa hiyo ni EPK, tuiombee heri, huenda ikawa ni nyimbo nzuri hata kama isipofanya vizuri sana ndani ya nchi yetu, lakini kwa watu wengine pembeni ambao wanataka sound ambazo iwe tofauti duniani, huenda ikatusaidia, kwa sababu ina dalili kubwa sana nje ya nchi kwenda kwenye mwendo mzuri.
Okay.
Sasa hivi ukiangalia maisha sasa hivi ni shari tupu. Ukipita Instagram ni shari tu. Popote pale kumekuwa kuna shari, shari, shari. Kwa shari ni neno la Kiswahili linaashiria kwamba ugomvi aidha haujatokea lakini unataka kujitengeneza. Utasikia yule fulani anapenda shari. Wale pale wanapenda shari. Yaani watu ambao wanapenda kutengeneza mazingira ya ugomvi. Kabla ugomvi huwa inaanza shari, kama mvua. Kabla mvua inaanza mawingu. Kwa hiyo mawingu tuseme kama shari. Umeona? Kwa hiyo nimetengeneza nyimbo Shari. Na nilichokizungumza mle ndani Chingine nimezungumza ambacho kinanihusu mimi kama msanii. Unaona kuna mistari ambacho nimezungumza kwamba yani watu wanaona kimya, wameniramba sana kisogo, ameishiwa, wale hana mpango, kafulia na vitu gani. Yani wao wamekuwa ni watabiri wa maisha yangu. Lakini sasa ndio maana nikasema kupumzika kidogo, mmesema msemayo, mmeniramba kisogo na leo rambeni unyayo. Sio rahisi mtu kukuramba unyayo kwa sababu unakanyaga sehemu sio nzuri. Lakini kwa nini nirambe kisogo? Kwani kisogo ni kitamu peke yake? Kwa hiyo ni mashairi fulani ambayo mimi natumia, huwa mara nyingi natengeneza mashairi ambayo watu hawezi kusikia. Yaani popote pale. Namtengeneza misemo ambayo ipo kwenye mashairi kwamba msemo huu na huu. Mimi sipendi kutumia mithali. Ndio na rafiki yangu Barnaba kuna kipindi analalamika, mimi natumia sana mithali, mithali haiwezi kusaidia nyimbo yako isifungiwe na BASATA. Lakini tumia tafsida.
Okay, tafsiri.
Mithali, hii mithali unazotumia mithali huwa nyingine za matusi na yapo open. Umeona? Lakini tafsida ni kitu ambacho kimejificha. Lazima ukifichue. Umeelewa? Kwa hiyo huwa mara nyingi mimi natumia hivyo kwa ajili ya kujua watu wazima, kwa sababu hii nchi kuna watoto wadogo ambao wanasikiliza. Ukizungumza neno tu liko direct open nje ya box, yani inakuwa ni tatizo. Lazima uliweke ndani ya box, ulifungie, halafu ndo ulipeleke watu wasikie. Okay. Baada ya Shari kuna nyimbo inaitwa Kisima. Hii nyimbo utofauti wake ni chakacha. Yeah, kuna mduara na chakacha. Ndio maana nikasema kwamba mziki wangu mimi ni mkubwa alafu ni mgumu, unanipa shida sana. Ningekuwa nafanya Bongo Flava ningekuwa mtu ambaye na relax na enjoy. Lakini nafanya biashara ambayo imenikabili mimi. Kwa hiyo ukiona miaka 5 mimi nimekaa kimya, hakuna nyimbo yoyote ya mduara.